Bondia wa kike kutoka nchini Tanzania Feriche Mashauri aka Boyka amepoteza kwa pointi katika pambano lake lililofanyika nchini Urusi usiku wa siku ya Jumatano ya tarehe 15 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Katika pambano hilo lilikuwa lina utangulizi kusindikiza pigano kubwa kabisa katika siku hiyo kati ya bondia Mzimbabwe Brandon Dennis dhidi ya Mrusi Vitali Patriakov, na Feriche Mashauri katika pambano hilo amepoteza kwa uamuzi wa majaji wote waliompa ushindi bondia Anna Krasnoperova mara baada ya kumshinda Feriche Mashauri kwa pointi. Katika pambano hilo Feriche Mashauri alionekana kuumudu mchezo na kufanikiwa kumaliza raundi zote 8 katika pambano hilo ambalo lilikuwa la piga ni kupige. Kumbuka hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Feriche ambaye ana rekodi ya kushinda mapambano 10 kati ya 15 aliyocheza, akipoteza mapambano 5 kucheza nchini Urusi. Kwa upande wa mpinzani wake Anna ambaye ana rekodi ya kucheza mapambano 6 bila kupoteza, inakuwa ni mara ya pili kwake kucheza na bondia kutoka nchini Tanzania baada ya awali kumchapa kwa TKO Fatma Yazidu katika pambano lake la mwisho Septemba mwaka jana. Feriche Mashauri aliongozana na promota na wakala wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania J Msangi, na siku ya jana walipima uzito na Feriche Mashauri kuwa na kilo 59.9, na kama nilivyokuambia usiku wa siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 6 2022 mabondia hao walichapana makonde nchini humo Urusi na Feriche kupoteza pambano hilo. Na unaweza kuona hapo katika picha zinazopita katika skrini yako hapo namna gani mchezo ulivyokuwa kwa bondia huyo wa Tanzania Feriche Mashauri ambaye ana rekodi ya kushinda mapambano 10 akipoteza mapambano 5 kwa KO akipigwa mara 2 alivyocheza katika mtanange huo akiwa nje ya nchi huko nchini Urusi. Feriche kwa sasa ana nyota 2 na ni bondia namba 1 kati ya mabondia wawili wa uzito wake, huku akiwa bondia namba 56 kati ya mabondia 137 kidunia kwa uzito wake. Feriche alikuwa anaingia katika mtanange huo akiwa anajiamini kweli kweli kutokana na kile ambacho alifundishwa na mwalimu wake, na siku ya jana hapa uliweza kumsikia alichokizungumza kuwapa moyo wa Tanzania, lakini matokeo ndio hivyo yamekuwa si mazuri kiasi, niweze kusema hivyo, japokuwa aliweza kumaliza mchezo kwa raundi zote 8 na akijitahidi kusema kweli. Tumpe pongezi Feriche Mashauri kwa kuweza kumaliza raundi zote 8 katika mtanange huo, japo amepoteza kwa pointi. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho unakiona katika pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.